Kwenda kutuombea tu, mapenzi yake ni kutuombea tu. Hata uwe na makosa yapi uliyofanya, kama uko ndani ya ummati Muhammad, umekufa Muislamu, umekufa hali ya kuwa unakiri yeye ndio mtume mmoja aliyoletwa, basi atakwenda kukuombea Mtume Muhammad. Tuna haki ya kudhihirisha mapenzi yatokayo moyoni. Tunayadhihirisha vipi mapenzi yatokayo moyoni kwa mtume wetu Muhammad? Kwanza yeye amesema, ametoa dalili ya kudhihirisha mapenzi kwake kwa kusema hadithi iliyo sahihi, man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, mwenye kukipenda kitu ukithirisha kukitaja. Sallu ala nabi. Kitu ukikipenda utakitaja taja mara kwa mara, utataja mtu, utataja kitu fulani, ni dalili ya kukipenda kile kitu. Na sisi tunaonyesha dalili ya kumpenda kwa sababu tunamtaja ndani ya moyo mpaka ulimi unashindwa kuvumilia na unamtaja Mtume Muhammad. Lakini shina la mapenzi ni takwa. Shina la mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyekuja na ilani hiyo kwamba kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo mapenzi, kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kumpenda Mtume. Amesema kwa maana ya kwamba wale ambao wanadhihirisha mapenzi yao katika visivyokuwa vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakika wamemfanya Mola asiyekuwa yeye Mola. Na wale ambao wamedhihirisha mapenzi yao kwa vile ambavyo amevileta Mtume, ameviamrisha na amevikataza, basi wao ndio kwa hakika wamempenda Mola wao. Kwa hiyo takwa ndiyo kitu pekee, ndiyo shina la mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usitafute kumwona mtu huyu apenda Mtume au hampendi, angalia, je, ana takwa?
Sallallahu alaihi.
Takwa hata ufanye nini. Imam Ali karamallahu wajha katika kuelezea nini takwa alisema khawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah, ni kuwa na hofu na Allah. Walqanaa waridha bilqalil, na kuridhika na kichache. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya safari. Hiyo ndio takwa. Kifupi cha takwa kabisa ni hicho, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuridhika na kichache na kujiandaa na siku ya kifo. Hiyo ndio takwa. Sasa kuna mafungamano gani kumwogopa Mungu na kuridhika na kichache na kujiandaa na kifo na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna kiunganishi gani hapa katikati? Kiunganishi ni kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutuambia sisi tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitaka kumpenda mtu fanya kile anachokitaka. Kudhihirisha mapenzi ya mtu kifanye anachokihitaji. Hapo utakuwa umedhihirisha mapenzi ya moja kwa moja ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati hautoshi, nataka kusema neno la mwisho ili niweze kukaa. Ni lazima tukumbushane baadhi ya mambo ambayo ulimwengu wa leo unayapoteza. Saikolojia ya mwili wa mwanadamu imeumbwa kupokea kila kitu kipya, na hicho kipya kitatawala akili yako. Saikolojia ya mwili wa mwanadamu. Sasa hivi tumesomewa milango ya Maulidi hapa, kasida nzuri nzuri na mambo mengi yamepita hapa katika makamati, lakini tukimpa mtu mwingine akatusomea akafanya kitu kipya kuliko tulichokisikiliza, akili itaondoka na kile kipya. Sasa ulimwengu wa leo lazima tukumbushane, vipya vimekuwa vingi katika akili zetu kiasi vile vya asili ambavyo ndio tunatakiwa tuendelee kuvikumbuka kila wakati vinasahaulika katika akili zetu. Tunaenda kumsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumsahau mtume ni kuisahau dini aliyotuletea ambayo ni dini yetu ya Uislamu. Na kuisahau dini ni kujisahau sisi wenyewe katika maisha yetu tunayoishi sasa. Na tukijisahau sisi wenyewe tumejichimbia shimo la naru jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba maisha ya kupokea vitu vipya, kupokea teknolojia kila siku mpya, ambayo teknolojia ile haitusukumi kwenda kwa Mungu, basi ujue kinyume chake inatusukuma kwenda kwa shetani. Tudhihirishe mapenzi ya moyo ndiyo yatakayoshinda vitu vipya hivi katika saikolojia za akili zetu. Siku zote kuna ubongo katika mwili wa mwanadamu ambayo ni akili, na kuna moyo. Alqalbu wal aqlu mutakhalifani, siku zote ubongo na moyo, yani kwa maana ya akili na moyo, ni vitu ambavyo vinaenda kinyume siku zote. Na vitu hivi kimoja ni mwalimu, chengine ni mwanafunzi, na haviwezi kuishi bila chengine. Moyo ni imani, antumina billah. Ndio maana moyo unaambiwa kuamini kwa moyo, kukiri kwa moyo. Maanake moyo ndiyo sehemu ambayo makazi ya imani ni moyo. Akili imekuja kukutambulisha kipi kibaya, kipi kizuri. Akili haijui halali wala haramu. Akili inakijua kibaya na kizuri. Moyo peke yake ndio unajua halali na haramu. Na ndio maana kwa moyo kujua halali na haramu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Akarudia mara tatu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Maana ucha Mungu uko moyoni, mapenzi ya kweli yako moyoni, hayako akilini. Akili inapopokea vitu vipya vya nje, unaulazimisha moyo kuviingiza vile vitu ili uendelee kuvipenda. Lakini akili ikibaki na kitu cha asili, kwa maana imebaki na Mtume, imebaki na Qur'ani, imebaki na sheria, imebaki na maamrisho, imebaki na makatazo, akili haina uwezo wa kupokea vitu vipya. Hikma na mwisho kabisa kwa kumalizia neno hili ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimuingiza kweli ndani ya moyo kwa ucha Mungu, akili hazitaweza kupokea hizi teknolojia mpya ambazo zitatuvuruga kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.